Na ndio uliona hii watu wa kina Kanini na Sabina walijaribu kuuza mzee hapa, ikakuwa ngumu, kwa sababu tabia hiyo hawezi kubalika wapi? Hiyo ndio ilikuwa shida. Lakini mkiwacha hiyo tabia, mkuja tukae pamoja, sisi hatuna maneno. So what is happening in Bungoma is retrogressive. Watu waongee maneno peke yake, wasitupanie mawe. Hiyo ni tabia ambaye ni imepitwa na wakati. So we want to ask all Kenyans to solve their political differences peacefully. Watumie ulimi na mdomo kuongea na akili. Hii maneno ya kutupa mawe, kuchoma tairi, kuchoma mali, hiyo ni mambo ambaye haina haja. So lakini ni mzuri, at least tumeona siku hizi hakuna hiyo maneno ya maandamano, hakuna kutia sufuria kwa kichwa. Unajua hiyo kina mama wetu walienda hasara sana siku hiyo, sababu watu wanachukua sufuria wakienda nayo inapotea kwa tear gas, wanachukua ingine inapotea. Akina